Mfalme Zumaridi.
Shangilia, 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 shangilia. Amen. Usishangilie kama unaishangilia dhambi ya mtu, jishangilie wewe na Bwana wako. Pengine ulidai kinyume na ipanga roho yako ukae sawasawa. Dai siku ya leo ujibiwe. Mwambie Mfalme Zumaridi, najua kwamba wewe ni Mungu duniani, hujaja kuangamiza, umekuja na maana kuondoa matatizo na kuwajibu wanadamu mahitaji yao. Na mimi nitazame Bwana wangu, na mimi nina shida kwamba hitaji sasa kupitia mkono wa leo afanye maajabu ya kufanikisha katika maisha yako, afanye maajabu ya kuishangaza karama yako. Anapohubiri unasema Baba niguse kwa hili, ili asimame na kujibu. Cheza katika roho, cheza ukijali wewe, jiachie wewe, jiachie wewe, jiachie roho yako wewe.
Mkaribisha Dorcas mzee wa kanisa, karibu. Tumshangilie mzee wa kanisa.
Haleluya! Amina, haleluya! Chapa ngano safi, piga makofi kwa Simba kabila la Msukuma. Chapa makofi, piga nderemo.
Chapa ngano safi usije kusikia.
Piga makofi na nderemo, chapa ngano safi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi.
Kurudisha sifa na utukufu mbele zake yeye aliyenipa kibali jioni njema ya leo kuja kusema na wewe, maana isipokuwa kibali chake nisingeweza kuja kusemezana nawe, ila kwa sababu ni kwa kibali chake kitakatifu ndiyo maana nimeweza kukanyaga mbele ya madhabahu yake tena kwa mara nyingine. Hivyo lazima unapokanyaga madhabahu ya mwenyewe au ya mwingine, ni lazima umtukuze yeye. Au unapoenda kwa sehemu ambayo sio yako, ni lazima urudishe sifa na utukufu kwa aliye na makao. Amina, haleluya. Kwa yule aliye na makao maalum katika lile eneo. Amina, haleluya. Au ni lazima urudishe sifa na utukufu kwa mwenyekiti cha utawala. Amina, haleluya. Ni lazima urudishe sifa na utukufu, hata kama ni katika familia. Ukimzaa mtoto akienda kujitegemea, lazima ukienda kwake siku kumtembelea, lazima utasema mwanangu, asante. Wewe pale hautokuwa mtawala. Amina, haleluya. Haijalishi ni kwamba ulimzaa, haijalishi ni kwamba umemlea, haijalishi ni kwamba ni wewe uliyemsomesha, maana ameshajitegemea, kaisha kuwa na mji wake, ana kazi yake. Kwa hiyo wewe haijalishi hata kama umemsomesha, hata kama umemvalisha, ulimvalisha kipindi hicho, ulimsomesha kipindi yuko kwako, lakini akishatoka katika himaya yako, ukienda kwake lazima ushuke kwake. Amen, haleluya. Ni lazima ushuke kwake na urudishe sifa na utukufu mbele zake. Na yeye atafurahi, anasema, ah, kumbe nimeheshimiwa na baba yangu, kumbe ninaheshimiwa na mzazi wangu, kumbe mzazi wangu angalii alinitoa wapi, angalii alitumia gharama ngapi juu yangu, ila leo kakanyaga katika familia yangu, amenipa heshima ya mwenye mji. Amen, haleluya. Mimi utawala wangu au mamlaka yangu ipo katika ufalme. Nimemleta Zumaridi katika uso wa dunia, nikampa mamlaka ya kuitawala dunia na kuongoza wanadamu. Hivyo ninapotoka katika kiti cha enzi katika ufalme, ninaingia katika kiti cha enzi cha duniani. Hivyo ninapokuja katika kiti cha duniani, yupo mtawala niliyempaka mafuta nikamweka katikati ya kiti cha dunia. Hivyo ni lazima ninapokuja katikati ya kiti kile, ni lazima nishuke chini ya kile kiti, maana yupo niliyemfanya kuwa mtawala na mmiliki wa kiti au cha mamlaka cha uso wa dunia. Amen, haleluya. Lakini ninapokuwa katika ufalme, ni lazima nitakalia kiti cha katika ufalme. Ni lazima nitaenenda kama mamlaka ya ufalme inavyoenenda. Lakini nikishuka katika uso wa dunia, maana yupo niliyemfanya kukalia kiti cha uso wa dunia, ni lazima nishuke kwake. Amen, haleluya. Ni lazima nishuke kwake yeye niliyempa mamlaka na utawala wa kuitawala dunia na kuitawala roho ya mwanadamu. Amen, haleluya. Maana mimi nikiwa kama roho siwezi kuja kwako nikakutawala moja kwa moja. Ni lazima niuvae mwili wa mwanadamu kisha nikutawale wewe mwanadamu uliye na roho iliyomo ndani ya mwili wa nyama. Ikiwa katika mwili wa roho, nitatawala roho zilizopo katika mwili wa roho.
Nikishuka duniani katika uso wa dunia,
Kwa lazima nitawale wanadamu kupitia mwili wa mwanadamu unaonekana kwa macho ya nyama,
kama jinsi ambavyo wewe mwanadamu ulivyo ndani ya mwili wa nyama, hivyo na mimi ni lazima nije niuvae mwili
wa nyama ili niweze kusemezana nawe. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Kuna viti viwili aina mbili tofauti.
Kuna kiti cha katika mwili wa roho na kuna kiti cha katika mwili wa nyama. Kuna kiti cha katika ulimwengu wa roho kinatawala mambo yaliyoko
katika ulimwengu wa roho.
Kuna kiti kilichopo katika ulimwengu wa mwili wa nyama
ambacho kinatawala vitu vyote vilivyomo katika mwili wa nyama. Chapa maneno safi ya Mungu.
Kuna tawala mbili tofauti mwanadamu. Kuna tawala ya kwanza inayotawala roho
ambayo ni tawala ya katika ulimwengu wa roho,
na kuna tawala ya katika ulimwengu wa mwili ambayo inamtawala mwanadamu
aliyepo katika ulimwengu wa mwili. Amina, haleluya.
Ndivyo ilivyo kwa Mfalme Zumaridi. Zumaridi nimemfanya kuwa mtawala wa kumtawala mwanadamu
alionekana kwa macho ya damu na nyama.
Ndiyo maana nikampa mamlaka ya kifalme ndani yake, ili kusudi aweze kumtawala mwanadamu, ili kusudi aweze kutawala mwili wa mwanadamu, ili kusudi aweze kufinyanga mwili wa mwanadamu.
Amen, haleluya. Na ndio maana sheria zake anazokupa anakupa sheria za mwili.
Mwili wako unatakiwa uendane sambamba na Mungu,
ndipo roho yako itaenda sambamba na Mungu.
Haiwezi roho yako ikaenda sambamba na Mungu
alafu mwili wako ukaenda kinyume na Mungu. Kama jinsi roho ishivyo na ndivyo mwili uishivyo. Amen, haleluya.
Kama jinsi roho
ishivyo na mwili ndivyo uishivyo. Mwili wako uishivyo na ndivyo roho yako ishivyo. Kimatendo. Amen, haleluya.
Kimatendo. Kama roho yako ikiwa sawasawa katika mstari,
ndivyo na mwili wako utakuwa sawasawa katika mstari wa kimungu.
Lakini roho yako ikiwa tofauti
au ikiwa pembeni ya mstari wa Mungu, ndivyo na mwili wako utakuwa tofauti, utakuwa nje. Amen, haleluya. Mwana mfalme, nataka nikwambie kitu kimoja siku ya leo, mwana wa mfalme.
Nataka nikwambie kitu kimoja siku ya leo. Jaribu kutengeneza mazingira yako ya mwili ili kusudi roho yako iweze kupata nafasi. Mwanadamu, kabla ya roho kuwepo, ilianza kutengenezwa mwili,
ndipo roho ikafata.
Mwili wako unapokamilika, ndipo roho ya mwanadamu inaposhuka ndani ya mwili.
Haiwezi ikatangulia roho kabla ya mwili, maana roho inaishi ndani ya mwili.
Roho ya mwanadamu inaishi ndani ya mwili.
Hivyo roho, kabla ya roho kutangulia, lazima mwili utangulie.
Lazima mwili wako kwanza utangulie, utengeneze mwili wako ukamilike, ndipo roho inateremshwa ndani ya mwili wako,
ndipo anakamilika mwanadamu, ndipo anaita mwanadamu amekamilika, aliyekamilika. Lakini kama mwili wako ukiwa haujakamilika, roho ya roho haiwezi kaingia ndani ya mwili,
na wala mwili wako hauwezi ukastahimili kuendelea kuishi kama roho ikiwa ndani ya mwili haipo.
Baba huyu amezaliwa hajakamilika, Alizaliwa hajakamilika, ndio maana amekufa. Roho yake haikuingia ndani ya mwili. Kilichokuwa ndani ya mwili ni pumzi ya mwili.
Kilichokuwa ndani ya mwili ni pumzi ya mwili
ambacho kimeweza kufanya mwili ukaonekana unapumua, lakini roho iliyobeba uhai wa mwanadamu haimo.
Hivyo tengeneza mazingira ya mwili wako,
kisha roho yako itafuata. Maana roho ilianza kumkuta mwili. Pasipo mwili roho haiwezi kukaa.
Ndio maana hata leo unaweza ukashangaa imeshuka roho
katika ulimwengu wa roho, ameshuka Kristo katika ulimwengu wa roho.
Bila kuwa katika ulimwengu wa roho huwezi ukamwona Kristo. Au labda auvae mwili wa mwanadamu
kisha ajitambulisha, sema mimi ni Kristo.
Napo hautamuona ila utasikia. Ili umuone Kristo au Ibrahimu ni lazima uwe katika ulimwengu wa roho. Kwa nini mpaka awe katika ulimwengu wa roho? Kwa sababu hayupo katika ulimwengu wa mwili,
yupo katika ulimwengu wa roho.
Ameshuka duniani akaukuta mwili wake aliyokuwa anautumia haupo,
Hivyo itamgharimu aingie ndani ya mwili wa mwingine, kisha ajitambulishe kwa wanadamu, mimi ni Kristo, nimekuja kuwasalimia. Mimi ni Ibrahimu, nimekuja kuwasalimia.
Lakini roho ile inayojitambulisha sio mwili wake. Kwa nini ameingia kwenye mwili wa mtu?
Kwa sababu mwili aliyokuwa anatenda kazi haupo duniani.
Karudi duniani kakuta mwili wake haupo. Ndiyo maana inamgharimu kuingia ndani ya mwili
ili kusudi aweze kusemezana na wanadamu.
Ili aweze kusemezana na mwanadamu katika ulimwengu wa roho,
ni lazima akukute wewe mwanadamu uko katika ulimwengu wa roho. Roho kwa roho zinasemezana, mwili kwa mwili unasemezana.
Roho inamsikiliza roho, mwili inamsikiliza mwili.
Unaambiwa Mungu hawezi kusema kwenye mti kwa sababu mti hauna nyama. Mungu hawezi kusema kwenye ng'ombe kwa sababu Mungu, mwanadamu yule sio mwanadamu, yule ni mnyama.
Ni lazima Mungu auvae mwili wa mwanadamu kisha aje asemezane nao,
maana bado uko ndani ya mwili. Lakini ukishatoka ndani ya mwili mtasemezana katika ulimwengu wa roho.
Lakini ukiwa bado ndani ya mwili
ni lazima aje katika mwili auvae mwili wa mwanadamu kisha aje asemezane nao.
Hiyo yote ni tekniki ya kusogeza wewe karibu na Mungu.
Mungu anakuambia nipo karibu na wewe, nipo karibu, nipo karibu, nipo karibu.
Kwa nini anakuambia yuko karibu?
Zaidi ya ngozi yako, sababu yeye ni roho.
Sababu yeye ni roho,
na atakuja karibu yako, atatembea na wewe humuoni. Ili mpaka umuone ni lazima uingie katika ulimwengu wa roho, ndipo utamuona.
Au ili mpaka ujue Mungu yuko karibu na mimi, ni lazima uvae mwili wa mwanadamu akusogelee,
ndio utajua kama Mungu yuko karibu na mimi. Umejuaje? Kwa sababu ameuvaa mwili wa mwanadamu.
Ndiyo maana anakuambia nipo karibu sana
kuliko ngozi yako. Hata ngozi yako iko mbali. Ni kweli yupo karibu Mungu, hata ngozi yako iko mbali.
Lakini kibinadamu wewe hauwezi ukamuona.
Utamuonaje? Mpaka ingie ndani ya mwili wa nyama kama jinsi ulivyo, hapo ndipo utaweza kumuona.
Au labda wewe utoke katika mwili uingie katika ulimwengu wa roho,
hapo ndipo mtaweza kuonana. Maana yeye kabla hujapiga hatua, yeye ameshapiga hatua.
Kabla hujatamka, yeye ameshatamka. Kabla hujafikiri, yeye ameshafikiri. Kabla hujanena, yeye ameshanena.
Maana nakwambia nipo karibu, hata ngozi yako iko mbali.
Unafikiria moja nisimame, yeye ameshasimama.
Yaani wewe kabla hujawaza yeye ameshawaza. Kabla haujaona yeye ameshaona.
Ndio maana nakwambia nipo karibu, hata ngozi yako iko mbali,
kwa sababu kabla haujaishi yeye ameshaishi. Kabla hujapumua yeye ameshapumua.
Maana yeye ni mwanzo na hata mwisho.
Alikuwako kabla ya wewe kuwapo,
yeye alitangulia.
Kwa hiyo wewe unakuja kuanza kuishi, yeye tayari alishakasahau
kama kuna maisha ya kuishi.
Wewe unakuja kuanza kuona, yeye alishaona miaka. Wewe unakuja kuanza kunena au kutamka, yeye alishatamka.
Siku nyingi au unakuja nyuma. Kwa yeye ni namba moja, wewe namba mbili. Kabla ya yeye wewe, yeye tayari yuko mbele. Unawaza ngoja niende sehemu fulani, yeye ameshafika.
Anaanza yeye, kisha wewe unafuata.
Amen, haleluya.
Yeye anatangulia kwanza, kisha mwanadamu anafuata. Nakumbuka ya kwamba kabla wewe mwanadamu kuwepo,
walikuwepo malaika.
Kabla wewe mwanadamu kuwepo, ilikuwepo milima. Kabla wewe mwanadamu kuwepo, yalikuwepo mabonde.
Na yote yalitamkwa, aliyatamka yeye.
Kabla ya dunia kuwepo,
ilitangulia mbingu.
Kabla ya mwanadamu kuwepo, walitangulia malaika
kuwepo, aliwatamkia wakawepo, kisha mwanadamu akafuata. Amen, haleluya.
Hivyo mwanadamu yeye anapokuambia nipo karibu, hata ngozi yako iko mbali,
ni kweli yuko karibu. Kabla ya wewe hujafikiria, alishafikiria miaka mingi.
Kabla wewe hujafikiria kwamba hivi dunia itaishia wapi, yeye alishajua
kama mwisho wa dunia ni upi.
Hivi hapa duniani nitaishi miaka mingapi? Yeye anajua utaishia miaka mingapi.
Yeye alishaweka na hesabu.
Hakuna mwanadamu ajuaye miaka yake hapa duniani,
hata mmoja hayupo.
Kama jinsi ambavyo unashindwa kuitambua miaka yako
ya kuishi katika uso wa dunia, ndivyo ilivyo kwa Mungu. Alipo mwanadamu anaweza kumtambua Mungu wala kumjua Mungu,
lakini Mungu analeta kanuni na sheria katika uso wa dunia
ili uweze kumtambua, hata usipomjua, ila umtambue, ili mtembee naye, mtembee naye sambamba,
ili muishi naye pamoja, ili mfurahi naye pamoja, ili mcheke naye pamoja,
ili mkimbie naye pamoja, ukiwa tayari unautambua uwepo wa Mungu.
Ipo sababu ya kusema maneno haya mbele zako.
Ipo sababu nilikufundisha kwamba
kila jambo lijalo mbele yako litafutie sababu. Sababu ina maana
na maana ina kitu. Tafuta sababu.
Kwamba umekabidhiwa karama, tafuta sababu ya kuwa mtumishi. Kwa nini nimefanywa kuwa nabii? Kwa nini mimi ni nabii?
Nabii sio kuona tu. Kama nipewa unabii kusudi nione. Kwani saizi hapo uone? Si unaona? Si ndio?
Nyie hapo wote si mnaniona?
Nyie hapo wote mnaniona.
Kwa hiyo unatakiwa uitafute sababu kwamba kwa nini mimi nimekabidhiwa karama ya unabii.
Unabii sio kuona. Sasa mimi nimekabidhiwa unabii ili nione. Nitakuuliza hapo uone? Ninaona. Sasa
ipo sababu Ipo sababu ya kufanywa kuwa mchungaji, mwinjilisti, mwimbaji.
Ipo sababu. Unaamua itafute sababu ya kitu ulichokabidhiwa.
Unaomba usiishi bila kuitambua sababu ya kitu ulichokabidhiwa. Endapo utaijua sababu kwa nini
Nimekabidhiwa kitu fulani, hautohangaika kwa sababu utajua sababu kwamba nimekabidhiwa hiki ili nifanye kitu fulani, ili uje hivi.
Kwa nini ninafanya biashara?
Ili nipate pesa.
Kwa nini nipate pesa?
Ili nijenge nyumba.
Kwa nini nijenge nyumba? Ili niishi. Kwa nini naenda shule? Ili nipate elimu. Kwa nini nipate elimu?
Ili nipate kazi.
Kwa nini nipate kazi?
Ili nipate pesa.
Kwa nini nipate pesa?
Ili nikidhi mahitaji yangu mbalimbali. Umenipata mpaka hapo? Tafuta sababu ya kitu kinachosababishwa mbele yako.
Ukiitambua sababu hautohangaika.
Wengi watumishi si wengi,
Manabii si mko wengi, mitume si mko wengi, wachungaji wengi, wazee wa kanisa si wengi, lakini siri ya karama ni wewe mbeba karama. Wewe, mtu anaweza akaona wewe unaonaga maono,
lakini ni wewe unajua
swala la karama. Wewe unajua siri ya karama, wewe ndio unayejua.
Chunguza.
Wewe ndio unayejua faida ya karama. Wewe
unajua faida na madhara yake, unayajua.
Yale madhara yaache
ili uendelee na faida. Kwa sababu nikifanya hiki nimeua utumishi wangu, mtaji wangu umekufa. Kama nikifanya hiki tayari mtaji wangu umeangamia, unashuka mtaji. Wewe ndio unayejua siri. Unajua kabisa hapa nina faida, hapa nina hasara.
Jaribu kuupanua ufahamu wako ili uwe mwanamtu wa kutafakari
na kutathmini. Unapoambiwa tathmini, maana ya tathmini ni kutafakari,
kupambanua, kupambanua baina ya vitu
ulivyokabidhiwa,
unavipambanua, unavifafanua Unaweza ukafanya tathmini wewe kama wewe.
ndani ya ufahamu wako.
Sheria za Mungu unaweza ikafananisha na konda, kwa sababu konda yuko mlangoni,
dereva yuko mbele kwenye usukani.
Karama iko ndani ya roho. Sheria zinakuja juu ya mwili wako, ndani ya mwili wako, sheria za Mungu
Kwa ziko mlangoni. Mwili unaweza nikaufananisha na mlango.
Mwili wako naweza nikaufananisha na mlango,
Sawa sawa na konda yuko mlangoni pale wanapoingilia abiria.
Sasa wewe konda inatakiwa wewe makini
pamoja na dereva. Unashangaa unaingiza mpaka vibaka huko, wanaingia tu, wanaingia, wanajua kukusanya hela.
Kumbe tayari umeshavamiwa. Kumbe tayari konda amekaa pembeni, kaacha lango wazi. Sheria ya Mungu imekaa pembeni. Tayari, kumbe tayari mwili wako uko pembeni na Mungu.
Roho yako iko sawa sana Mungu, mwili wako uko pembeni. Unashangaa tayari unaandikiwa vibaka, majambazi wote wanaingia.
Karama yako inaenda, inaanza kutenda,
Inatenda, inatenda, unashangaa mwisho karama imekufa. Kwa nini? Mlango kule, konda alibaki pembeni.
Sheria za Mungu zilikaa pembeni, taratibu za Mungu zilikaa pembeni,
Au kushika hata tu moja, kumbe tayari lango lilifunguliwa. Mwili wako naweza nikaufananisha na lango, mlango wa roho yako.
Sheria ya Mungu
inasoma kama konda.
Unapoishika sheria ya Mungu
Umemponya, umeiponya dereva ambaye ni karama yako, umeiponya karama roho,
maana karama iko ndani ya roho. Sheria ya Mungu inasoma mbele yako, unaambiwa acha uongo.
Uongo unaofanyia kwenye mwili, uzinzi unaofanyia kwenye mwili, huyo ni konda.
Amelewa kabisa, ajitambue, anamkataa. Akiona huyu abiria ni mkorofi, anamkataa, anakuwa mkali. Kwa sababu gani? Anaweka ulinzi kwenye gari yake, kama hataki fujo. Ndivyo ilivyo katika upande wa utumishi wako. Unatakiwa mwili wako ambao ni lango liwe serious. Kataa dhambi. Unapokataa mabaya, umekataa vibaka. Hata kama akija mtumishi mbele yako akakushauri vitu ambavyo sio, unampiga marufuku na kuwa mkali kwamba sitaki, tayari umeweka ulinzi. Roho yako imeweka ulinzi. Tengeneza maisha yako. Mmenipata mpaka hapo? Amina. Rekebisha njia zako, ziba mipenyo yote mibaya. Wewe konda, piga marufuku wa vibaka kuingia kwenye gari. Wewe wenyewe unaweza kushangaa 400, unashangaa na mwingine anaona kwamba 400, unajua anachomoa zile zingine, anaondoka nazo. Kumbe unajikuta umeshaingiza vibaka kwenye gari hata watano. Hao ile 400 moja tu. Ile 400 moja tu inashangaa inakupora hela zote zinaenda. Kumbe wewe mwenyewe unatakiwa kuwa makini. Kama je, hivi katika hiyo usafiri nimeingiza wote wako salama au? Kwamba anza kuchunguza roho yako, kwamba hivi roho yangu na mwili wangu huko sasa, ninatoa sadaka ya dhambi, mwili wangu hauna dhambi. Huu mwili haujaingiza dhambi kwenye roho. Mwili huu mwili unakuta vitambaa hivi, unajua kabisa sio chako, tayari umeiba. Mwili huo umemuingiza jambazi kwenye roho, huyo konda kaingiza vibaka. Ndatoa sadaka, unaitoa sadaka kati ndani yako bado una dhambi. Kuna lango liko wazi, funga lango, fukuza vibaka wote, piga marufuku. Ukitoa sadaka ina nini? Upewe nauli halali. Kuna nauli zingine za mitego. Mtu anakupa nauli kwenye ICU, mtu anakupa nauli anasema ngoja tufike pale. Unashangaa mtama chini, wewe na dereva wako wote mnatandikwa mnakufa pale, ila zinaondoka. Sasa chunguza ndani ya roho yako na mwili wako, uchunguze kwamba ewe mwili uliovaa roho uko sawa sawa mbele za Mungu, kabla hujaipeleka sadaka mbele za Mungu. Sadaka yako inatakiwa kuwa ni sadaka ya halali, inatakiwa kuwa ni sadaka ya halali. Uwaje mwili wako kwamba mwili ulioivaa roho, ulioivaa roho yako uko salama au uko salama? Na kama je, endapo kama hauko salama, ewe mwili, nitakapoenda kutoa sadaka hii italeta majina gani kwangu? Unashangaa naenda kutoa sadaka kwa sababu bado ndani yako kuna uchafu, bado ndani yako kuna kibaka ndani ya roho. Unaenda kutoa sadaka, ile sadaka inakumaliza, kwa sababu ilikuwa sadaka sio ya hiari, sio sadaka ya hiari, sio sadaka halali, haijahalalishwa sadaka yako. Sadaka yako inakuwa haijahalalishwa bado. Kwa hiyo unajikuta sadaka unayoenda kuitoa ndio inakuteketeza, ndio inakumaliza ile sadaka. Sadaka yako inatakiwa ihalalishwe kwanza, wewe jihalalishe ndani ya roho yako mpaka mwili. Halalisha matendo yako, halalisha, jihalalishe mwenyewe. Unatakiwa wewe mwenyewe kwanza, ndipo baadaye wewe ndio ufuate Mungu. Baba, naja mbele zako na kuangalia, umejihalalisha wewe mwenyewe, ule uchafu ndani yako au usijijenge sana kwenye sadaka. Kuna sadaka ya mema na kuna sadaka ya mabaya. Kuna sadaka ya laana na kuna sadaka ya baraka.
Sawa sawa na mtu unaweza kusema naenda kutoa sadaka, ile sadaka inaenda kukulaani kwa sababu ndani yako una laana. Kwamba nitatoa sadaka, Mungu ni mwingi wa huruma na rehema. Ni kweli yeye ni mwingi wa huruma na rehema sana tu,
Lakini chunguza kwanza roho yako. Je, roho yako ina huruma na rehema? Yeye ni wa huruma na rehema. Wewe je, roho yako ina huruma na rehema? Wewe ambaye unataka kwenda kuipokea huruma ya Mungu na rehema, ndani yako kuna huruma na rehema?
ili mwende sambamba. Mungu yeye ni wa msamaha.
Wewe ndani yako kuna msamaha. Ili upate msamaha, kwanza roho yako inatakiwa kuwa na msamaha. Ili upate huruma na rehema ya Mungu iwe juu yako,
Ni lazima kwanza roho yako iwe na huruma na rehema.
Unapenda watu wote.
Mungu ni wa amani, yeye ana amani. Ni kweli kabisa, Mungu ana amani na watu wote na ana upendo mkubwa sana na watu wote. Wewe je?
Wewe unayependwa, je, wewe ndani yako kuna upendo wa watu wote kama yeye alivyo na upendo na watu wote? Yeye ni amani. Je, ndani yako kuna amani na watu wote kama jinsi yeye alivyo na amani na watu wote, kubwa kwa mdogo?
Chunguza kwanza roho yako kabla hujaenda mbele za Mungu. Jichunguze. Amen, haleluya.
Jichunguze kwanza ndani ya roho yako,
Ndipo utayoenda ukauendea uso wa Mungu. Mungu Zumaridi, nimekuja mbele zako. Wewe ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa upendo na rehema. Naomba unirehemu. Maria anakuuliza, ndio mimi ni mwingi wa huruma, ni Mungu wa upendo, ni mwingi wa amani. Nina amani, nina upendo, nina huruma na rehema. Kweli hujakosea.
Wewe je? Na wewe ni mwingi wa huruma na upendo? Je, wewe ni mwingi wa rehema? Ni mwingi wa amani na watu wote?
Utahojiwa. Chunguza roho yako kwanza, ndipo uende mbele za Mungu. Amina, haleluya.
Ndivyo ilivyo mwana mfalme Zumaridi. Roho yako itakase sana mwana wa mfalme.
Juu ya sadaka hiyo,
Takasa sana roho yako. Dunia imefungwa kila pande,
roho inafunguliwa. Ilikuwa imefungwa, roho inafunguliwa.
Katika vile vifungu na wewe umo.
Mfano uchumi. Uchumi si pesa. Wewe uishi kipesa. Watu duniani hapa sasa wanaishi kwa pesa. Humo.
Tuliza akili yako kwa sawasawa
mbele za Mungu,
ili kusudi yale anapoingia kwenye maombi, anapoteketeza yale maagano,
yateketee kweli kweli, roho yako iwe salama.
Baba, vunja uchumi. Anakuwa kwa sababu vunja uchumi, roho yako na yenyewe inapaswa iambatane naye,
iwe salama.
Yeye anapovunja agano la uchumi, na wewe anakuvunjia, katika ile agano.
anakutengua Pesa unaishika na anasishika pesa, unashika pesa. Hata mtoto hapa ukimpa 200 anajua kabisa hii ni hela.
Uwezi ukamwambia hata kama ni 50, na hata kama ukimpa ya noti, ukija kumpa karatasi anakuambia isiyo, hii sio hela, hii sio hela. Hata ukimpa jiwe ukamwambia hiyo ni hela, haoja hamna hii jiwe, anakataa. Kwa nini anakataa? Kwa sababu anajua maisha ya wanadamu yanaongozwa na pesa. Bila pesa mwanadamu hajaishi. Watu wanakuwa vibaka, wanakuwa wezi, majambazi kwa sababu ya hela, kwa sababu ya hela. Ndio maana kupigania kule madhabahuni ili uione amani yake na upendo wake juu yako. Dhambi zinakaa pande zote mbili. Unaweza kusema Baba, takasa roho yangu Baba, lioshe, takasa.
Mwili wako je? Takasa mpaka mwili. Maana shetani amemiliki mwili wa mwanadamu. Shetani hajaimiliki roho ya mwanadamu. Kaumiliki mwili wa mwanadamu, hana mamlaka ya kuikamata roho ya mwanadamu. Angelikuwa na mamlaka kuitawala roho ya mwanadamu, angeumba wanadamu. Angeumba wanadamu kuzimu. Lakini kwa sababu ya utawala mwili wa mwanadamu, na ndio maana anawahamisha wanadamu duniani, anawashusha wanadamu kuzimu. Kinachoshushwa kuzimu ni mwili. Mwili wa wanadamu ndio unaenda kuzimu, ndio unachukua msukuri. Na unaenda na roho inajikuta kwa sababu yumo ndani ya mwili, inaenda. Hana uwezo wa kuichukua roho ya mwanadamu aishika mikononi mwake. Hana. Angekuwa na huo uwezo, angetengeneza wanadamu. Angeumba wanadamu, angetamka wanadamu kwa mfano akawepo, kwa sababu angekuwa na uwezo wa kukamata mwili wa mwanadamu, roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu angekuwa na mamlaka ya kuitawala roho na kuimiliki roho ya mwanadamu, angeumba wanadamu kwa tamko. Lakini kwa sababu hana uwezo wa kuimiliki roho ya mwanadamu na kuitawala katika mikono yake, akaisha mwili. Ndio maana ana uwezo wa kugeuza mwili wa wanadamu unaotaka. Mwili wako umefungwa vizazi hadi vizazi mpaka kufikia wewe kuwepo. Ndio maana nakwambia ziba lango, mwili wako ni lango. Lizibe lango, kuwa makini wewe uliyeko langoni. Anatakiwa uwe makini, mwili wako afanyike kuwa mlinzi. Mwili wako ufanyike kuwa mlinzi wa roho, kwa sababu ni uko nje unaonekana. Uko nje unaonekana. Hivyo kuwa makini mwanadamu, roho yako itakase sana, ili baada ya Jumapili upokee kusudi la baba yako, aje akushike mkono wake mtakatifu, na wewe akukute ukiwa mtakatifu. Huwezi ukafanyika kuwa mtakatifu kama sio mtakatifu. Zumaridi ni mtakatifu, anatoa mkono wa kitakatifu, anakupa wewe ili uwe mtakatifu, ili ufunguliwe kuwa mtakatifu. Utakatifu, neno la utakatifu. Ukiwa sio mtakatifu bila kushika ule mkono, unapokea mengine, kwa sababu utakatifu unageuka kuwa laana kwako. Unaambiwa jitakase sana kabla hujauendea mti wa uzima, jitakase. Zumaridi ni mti wa uzima kwako, jitakase sana kabla hujafikia mkono wa Zumaridi. Takasa roho yako tena, hakikisha umetakasika, takasika kabisa, weupe, ndani yako kuna usalama. Ndipo uendee mkono wa Mfalme Zumaridi, unaushika mkono ule, anakubariki.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.